Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ni Jumatatu ya Mei 6 mwaka 2019 ambapo tunakutana katika MCL Matukio inayokuletea muhtasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Mimi ni Aureus Mtoe. Shughuli ya uchimbaji kaburi kwa ajili ya kumpumzisha katika nyumba yake ya milele aliyekuwa mwenyekiti wa kampuni za IPP Reginald Mengi zinaendelea nyumbani kwao alikozaliwa kijiji cha Nkuu Sinde Machame Mashariki. MCL Digital imefika nyumbani hapo na kushuhudia vijana wakichimba kaburi eneo ambalo walikozikwa wazazi wake pamoja na mwanae Rodney Mengi aliyefariki dunia mwaka 2005. Mfanyabiashara huyo maarufu ndani na nje ya nchi alifariki dunia Mei 2, 2019 Dubai alikokuwa akipatiwa matibabu. Hata hivyo, mwili wa tajiri huyo tayari umekwisha wasili nchini ukitokea nchi za Falme za Kiarabu na siku ya Jumatano unatarajiwa kusafirishwa kwenda Machame na kisha kupumzishwa katika nyumba yake ya milele siku ya Alhamisi. Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Hamad Masauni ameliagiza Jeshi la Polisi kumtafuta Mbunge wa Iringa Mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Peter Msigwa ili awasaidie kuhusu tukio la kutowekwa kwa Mdude Nyangali maarufu Mdude Chadema. Ametoa kauli hiyo leo Jumatatu ya Mei 6 mwaka 2019 bungeni jijini Dodoma alipokuwa akimjibu Msigwa ambaye aliomba kutoa hoja ili bunge lijadili tukio hilo la kuchukuliwa kwa kijana huyo nyumbani kwake Vwawa Mbozi mkoani Songwe.
Mwisho, la tatu na mwisho, kwamba kwa sababu mazingira ya mtu huyu kupotea yanatatanisha, na ndio maana mpaka tunapozungumza sasa hivi hakuna mtu yeyote ambaye amekwenda polisi kueleza kwamba huyu mtu alishuhudia kuna watu sio wamemteka na risasi na kadhalika. Milango iko wazi kwa jeshi la polisi, na jeshi la polisi lianze kuwatafuta watu walio karibu vile vile na muhusika ili waweze kuhoji. Wao watakuwa wanajua vizuri nyendo zake.
Tuhitimishe matukio kwa kupata habari za michezo na burudani ambapo mkurugenzi wa huduma na elimu ya mlipa kodi kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Richard Kayombo ameweka wazi vigezo vya timu za mpira wa miguu ambazo zinatakiwa kulipa kodi TRA. Kayombo ameyasema hayo leo Mei 6 mwaka 2019 alipotembelea ofisi za Mwananchi jijini Dar es Salaam.
Kama timu imesajiliwa bila kujali daraja, kama imesajiliwa iko rasmi, ina wachezaji wanayolipwa mishahara rasmi, ukiachia mbali ile watu wanachangishana kuendesha timu. Kama sijazungumzia hayo mengine mnayofikiria. Sijazungumzia, naomba isitokee hiyo. Nazungumzia timu ambayo imesajiliwa rasmi. Sawa, wachezaji wanalipa mishahara, wana payroll, zote zinastahili kulipa kodi. Kama ni timu tu ndogo ndogo hizo haziko rasmi, hiyo ni kitu kingine.
Mbali na hilo pia Kayombo ameweka wazi juu ya faida wanazozipata baada ya kuwasajili washereheshaji wa shughuli mbalimbali.
MC, marketers, niseme watu kwa ujumla wanaohudumia sherehe mbalimbali, harusi, vipaimara, na mikutano mikubwa mikubwa, au watu wanapata pato. Ukiangalia kwenye harusi nyingi kuna pesa inapita mikononi wa watoa huduma mbalimbali. Na sisi tulichokifanya kuanzia mwaka 2016 17 ni kuzunguka kuelimisha hayo makundi, MC, wapishi na kadhalika, wajibu wao wa kuchangia pato. Na bahati nzuri sana vyama vya MC vilijitokeza wenyewe, wakaja wakitaka kuongozwa jinsi gani wanaweza kuingia kwenye mfumo rasmi. Na sababu ipo ya msingi. Ukiacha mbali kodi, kuna faida kwa upande wa kwao. Ukiwa MC ambayo huna TIN, huna leseni, hujasajiliwa rasmi, wewe utaishia kuwa MC wa mtaani, kwa sababu hakuna ofisi itakupa kazi, kwa sababu ofisi itahitaji receipt. Hata nadhani hata mwananchi hapa ukiwa na shughuli, ili expenditure hiyo ionekane kwamba Mmespendi katika jambo fulani, tutachukua MC ambaye yuko rasmi na anaweza kuwapa receipt ili hesabu ionekane kwamba tumetumia milioni 3 tumeajiri MC na amefanya hiyo kazi na receipt iko hapa. Kwa hiyo MC yoyote ambaye hajajisajili maana yake ni kwamba anajinyima nafasi ya kukua na kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo kutokana na hilo waliliona wenyewe kwenye chama, kupitia kwenye chama chao wakajitokeza, wakaja kwetu wakaomba warasimishwe ili waweze kufanya. Kwa hiyo wengi wamefanya hivyo.
Na mpaka kufikia hapo tunakuwa tumefika mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kuzipata habari hizi zitafute katika magazeti ya Mwananchi, The Citizen na Mwanaspoti hapo kesho. Ukitembelea mitandao yake ya kijamii na tovuti za magazeti hayo utapata mwendelezo wa yale yanayojiri ndani na nje ya nchi kila wakati. Hadi wakati mwingine, jioni njema.
Subscribe MCL Digital.